Gospel.
Full Dimension Teaching from the man of God, Prophet Sanga.
The truth.
Anasema msijisumbue kwa neno kwa maana Mkristo popote ulipo, sio mimi ninayeongea, ni Roho Mtakatifu kupitia Paulo amesema katika kitabu cha Filipi, kupitia mimi anasema saa hizi kwamba usijisumbue kwa neno lolote
I'm telling you as a Christian, anywhere you are, it's not me who is talking. It is the Holy Spirit in me. Paul is telling us in the book of Philippians, through my prophet is saying, do not trouble yourself in any way
zaidi ya kusali na kuomba.
than praying and thanksgiving.
Haijalishi nani kasema baya juu ya maisha yako,
It doesn't matter who is saying negative things.
haijalishi uko sahihi kiasi gani, na mtu akuona uko sahihi, anayejua kama uko sahihi au uko sahihi
It doesn't matter how correct you are. And maybe someone saw you're correct. The one who knows that you're right or wrong is God himself.
ni Mungu peke yake. Kwa hiyo usijisumbue kwa neno lolote,
So you don't have to waste your time in any how.
bali ujisumbue kwa kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru.
But in everything, in prayer and thanksgiving and thanksgiving.
Anasema na maumivu ya moyo wako,
And the pain of your heart, that which people are doing against you, and all the accusations, let them be known by God himself.
yale uliyotendewa na masingizio yote yajulikane na Bwana peke yake, peke yake.
Only God.
Kwa leo kanisa linapotea kuangalia mambo yalikuwa msingi.
So today the church is being derailed, looking unto things which are not important.
Kanisa, wafuasi wa Kristo, tusishabikie mambo ambayo hayajengi mwili wa Kristo.
The church, the followers of Christ. Let's not be the people who are fighting and celebrating things which God is not there.
Tusishabikie malumbano.
Let's not be part of fighting.
Tusishabikie watu ambao kinyume na serikali.
Let's not go with those who are against the government.
Tusishabikie watu ambao kinyume na viongozi wa nchi.
Let's not go with those who are against the leaders.
Maana serikali ina chombo cha kuhukumu serikali.
Because the government has an authority that is supposed to correct the government.
Serikali ina chombo cha kukishauri.
The parliament is to correct and advise the government.
Inapotokea kanisa kuishauri serikali,
When it happens that the church is to advise the church, the government, God is going to talk to men of God.
Mungu atasema na sisi hatuwezi kutangaza,
We are not supposed to announce.
tutaenda kuandika barua
We will ask for a permission, writing a letter for us to be given a chance to advise the government.
ili kuweza kuomba nafasi ya kuishauri serikali, kama walivyokuwa viongozi wengine katika nchi tofauti tofauti.
As what they've been doing other leaders in different nations,
Wamewapa nafasi kubwa sana viongozi wa dini tofauti tofauti
they've been given a big position. They are religion leaders
kuishauri serikali.
in advising the government.
Lakini tusitumie nguvu,
Now, let's not use power, thinking that we can advise them by force with the people that we have, or saying that one of us
tusitumie ushawishi wa wafuasi tuliokuwa nao, au kusema kwamba mmoja wetu anapotoka kwenye kusudi la Kristo tuweze kumsapoti kwa mambo ambayo hayajengi mwili wa Kristo.
who is out of the will of God, we start being with him with the things that does not build the body of Christ.
Hatuwezi kufanya hivyo.
We cannot do that.
Mwili wa Kristo hauwezi kujengwa hivyo.
The body of Christ cannot build like that.
Tena hatuwezi kukaa kimya, bali tutasema kwa habari ya kuliokoa kanisa na waumini pia.
We cannot also keep quiet. We only speak about helping the church and the disciples.
Haijalishi una waumini watano,
It doesn't matter the number of people you have.
una waumini sita, kwa maana Yesu mwenyewe alikuwa na wafuasi aliowafanya kuwa wanafunzi wake
You have maybe 6 people, because even Jesus only had the followers who followed him.
12 tu.
Only 12 of them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unaweza ukaombea watu, ukawaponya, bado wakawa si wafuasi wa Kristo,
You can also pray for people. You heal them. Still, they cannot be followers of Christ.
wakaendelea na shughuli za mataifa, lakini usiwahukumu.
They can continue with their way of life. But don't judge them.
Wakati wao unakuja, maana Kristo alifia watu wote.
Their time is coming. Because Jesus died for everyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu ndio kusema kwamba katika mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
The Bible is telling us in verse 7, and God's peace that surpasses all understanding shall keep you in Christ Jesus.
Kumbe kwa magumu unayopitia unapoomba, amani ya Mungu inayopita mambo yote itakuhifadhi.
So in any difficulty and challenges that you're going through, when you ask the peace of God will help you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Amani ya Mungu
The peace of God
ipitayo mambo yote
that surpasses all understanding,
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo.
it will keep your minds and heart in Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tulijenge kanisa, tujenge mwili wa Kristo.
Let's build the church. Let's build the body of Christ.
Yesu yupo karibu kuja.
Jesus is near.
Tuokoe kanisa.
Let's serve the church.
Leo watu waliookoka wamekuwa ni watu wa ajabu sana, wamekuwa ni miungu watu, watu wa kuogopwa.
Today, those who are born again are the strange people. They are becoming gods. The people who need to be feared.
Hapana, hatukutumwa kuogopwa, tulitumwa kuwa wapole na wanyenyekevu, na wanyenyekevu,
No, that's not what we are called to do. We have been sent to be humble and obedient
ili tuujenge mwili wa Kristo.
for us to build the body of Christ.
Kwa maana Kristo aliujenga mwili kwa upendo,
Because Christ built the body in love,
uvumilivu,
in meekness, perseverance, in obedience.
unyenyekevu, utiifu. Nasema na ingawa ni mwana,
Because although he was a son,
alijifunza kutii,
he learned to obey.
na kwa mateso aliyompata
In his trouble,
alifanyika wokovu kwa wote wanaomtii.
he became salvation for all who obeyed him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusilewe madaraka
Let's not be drunk in the positions that we have, in the ones that God has given us, and thinking that we are very godly
ya kiroho tuliyokuwa nayo, kujiona sisi tuna Mungu kuliko wale wanaoiongoza nchi.
than those who are in positions of the government.
Tunajidanganya bure.
We are deceiving ourselves.
Hapana, tunajidanganya bure.
No, we are deceiving ourselves.
Wale wote ni Mungu kawasimika.
Everyone, God is the one who ordained them.
Kwa maana kila anayekuwa kiongozi ni kusudi la Mungu, ni kusudi la Mungu.
Because every leader, it is the will of God. It is the will of God.
Sio kwamba hakuna wanaompinga,
It's not that no, there are people who will not be against him.
wapo wanaompinga, lakini pia ni kusudi la Mungu yeye kuwa kiongozi.
There will be people against him. But also it's the will of God for him and him a position.
Kazi ya kanisa ni kuombea nafasi ya kiongozi yoyote, sehemu yoyote.
The work of the church is to pray for the leaders anywhere they are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Turudi kwenye msalaba.
Let's go back on the cross.
Bado maandiko yanasema kwamba
Still the Bible is telling us,
hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
for the rest, brethren, start verse 8, whatever is true, whatever is worthy of reverence and is honorable and seemingly, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely and lovable, whatever is kind and winsome and gracious, if there's any virtue and excellence, if there is any virtue and excellence, anything worthy of praise, think of, wait, and take account of these things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwanza ukuta kwamba tunatoka kwenye kusudi kwa sababu mambo ya kushindana na kubishana, kuombea vibaya viongozi wa nchi, kukaa, kujiinua, hayasaidii, sio mema kwetu.
You can find that we are getting out of the way because we are into condemning, criticizing our government leaders. That's not what we are called to do.
Sio kazi tulioitiwa kanisa.
That's not a good thing to us.
Yaliyokuwa mema ni kuombea viongozi wa nchi, ni kumwombea rais na serikali yake ambayo Mungu ameiamini kaisimika,
The good thing is to pray for the government leaders, praying for our president and his government that God has ordained them.
kuombea vyama vya siasa bila kuwa na itikadi upande wowote, kuombea kwamba ili ikifika wakati wao au zamu yao,
Praying for the political parties without siding. Praying that maybe when it is their turn,
nao pia wataiongoza nchi kwa wakati wao.
for them will also lead the nation at their own time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuna kazi ya kuyasema mambo yoyote yaliyo mema.
We only have one responsibility, to talk of the good things.
Ukiwa unaingia kwenye mtandao, iwe ni Facebook, iwe ni YouTube, nenda kufuatilia habari watumishi wa Mungu wanafundisha nini.
If you are on the media, it be a Facebook, it be a YouTube, make a follow-up on the good things that men of God are teaching.
Kama kuna mambo yametokea katika nchi
If there are things that has happened in the nation, things which are not good,
ambayo sio mazuri, kuipenda nchi sio kuisema vibaya.
loving your nation does not mean of speaking negative.
Uwezo maana ipenda nchi huku unasema vibaya viongozi wa nchi,
You cannot love your nation and speak negative of the leaders.
sio upendo huo.
That is not love.
Hapana, kuiombea viongozi wa nchi
No. Praying for the government leaders and ask for a position to advise, not to expose them of their weakness.
na kuomba nafasi ya kuwashauri, sio kuanika kwa mabaya tofauti yao. Naongea na kanisa, naongea na kanisa, naongea na Wakristo.
I'm speaking to the church. I'm speaking to the church. I'm speaking to the Christians, the believers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tujenge mwili wa Kristo kwa mambo yote yaliyokuwa mema,
Let's build the body of Christ for every good thing,
yoyote yaliyokuwa ya kweli, yoyote yaliyokuwa ya staa,
every truth thing, anything that will just keep you, anything that is righteous,
yoyote yaliyokuwa na haki, yoyote yaliyokuwa yenye sifa njema,
anything with good news.
ukiwapo wema wowote,
If there's any goodwill,
ikiwapo sifa nzuri yoyote,
if there's any worthy thing,
yatafakarini hayo.
let's think of them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutafakari mwili wa Kristo kwa kuombeana mema,
Let us think of the body of Christ as we wish good, praying for our government leaders.
kwa kuombea viongozi wa nchi. Jamani, watumishi wa Mungu,
Men of God,
anapokuwa mwili akengeuka,
If one of us is out of the way, we also have a task of praying for them,
Tuna kazi ya kumwombea, lakini sio kumfuata kwa ukengeufu wake,
not to follow in his wrongdoings because he's a man of God, or maybe because they are men of God.
kwa sababu ni mtumishi wa Mungu au kwa sababu ni watumishi wa Mungu. Hata mimi nikikengeuka, kanisa mna kazi kubwa ya kuniombea mimi nirudi, lakini sio kwamba mtengeneze makundi kwamba kwa sababu Nabii Sanga,
Even if it happens that I am out of the way, church, you have a big task to pray for me to come back on the way, not to start building things against me, that Prophet Sanga, because Prophet Sanga has done this against the government or against the parliament or any other leader of the nation.
kwa sababu Nabii Sanga amefanya hivi juu ya serikali au juu ya bunge au viongozi wa nchi, basi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu tuweze kumsapoti.
Because he's a man of God, we start going up after him.
Hapana, sio umoja huo.
That is not unity.
Umoja wetu upo katika kuombea viongozi wa nchi
Our unity has to be in praying with the man of God and building the body of Christ and praying only for good
na kujenga mwili wa Kristo na kuombea mema na kuepuka mambo yote ya mataifa.
and avoiding every other accusations.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tutawaokoaje mataifa ikiwa sisi tunaenda mataifa?
How are we going to save those who are outside if we are also going where they are?
Kanisa, tutawaokoaje mataifa kama sisi tunapenda mambo yao?
Church. How are we going to save the unbelief if we also love what they are doing?
Tutaokoaje watu ambao wamepotea
How are we going to help the lost if we love what they are doing?
kama tunapenda mambo yao? Tutawaokoaje waimbaji wa nyimbo za mataifa
How are we going to save the ones who are singing to the world
kama tusipomdhihirisha Kristo?
if we cannot manifest Jesus in our life?
Kama tutazipenda nyimbo zao,
If we love what they are singing,
manake si rahisi kuwashawishi wale
so that means it's not easy to convince them to be born again and start singing for Christ, even by hip-hop,
waokoke waweze kumwimbia Kristo, hata kwa kurap, hata kwa kurap, lakini warap kwa ajili ya kumwimbia, kumtukuza Mungu, kwa sababu chanzo cha uimbaji
even by hip-hop, but for them to do it to the glory of God. Because the source of praise and singing
ilikuwa ni kumwimbia Mungu muweza wa yote.
was to sing and praise the Almighty.
Lakini ikitokea mimi Nabii Sanga naipenda nyimbo ya mtu wa mataifa,
If it happens, I, Prophet Sanga, I love a song that is outside.
siwezi kumshawishi aweze kumwimbia Mungu, aweze kumwimbia Mungu.
I cannot convince them to sing for Jesus, for them to sing for God.
Hapana, turudi kanisani, turudi kanisani, turudi kwenye msalaba.
No. Let's go back to church. Let's go back to church. Let's go back on the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Maumivu ya mwili wa Kristo ni makubwa.
The pain of the body of Christ is too much.
Sisi ni familia, sio familia ya kuharibu, ni familia ya kujenga.
We are the family. We are not to destroy.
Sisi ni familia ya kuambiana kweli, sio kupigana na serikali, sio kusema vibaya kwa ajili ya serikali.
Not fighting with the government. Not going against the government.
Hakuna umaarufu wowote tunaopata.
There's nothing good we are getting out of that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unapata faida gani ukisema vibaya juu ya serikali?
How do we benefit from going against the government?
Unapata nini?
What do you get?
Unafaidika nini?
Which benefit do you get?
By the way, unaharibu tu kondoo.
You're just spoiling the disciples.
Tunaharibu kondoo.
We are destroying the disciples of Jesus.
Sababu baada ule muda ambapo tunatumia sisi
The time that we are using,
kukaa kusema vibaya juu ya serikali
spending time in speaking negative about the government or the government leader
au juu ya viongozi wa nchi au juu ya jeshi la nchi,
or maybe the army of the nation,
tungetumia ule muda kwa kuhubiri Injili
we would have spent that time to preach the gospel and tell them about the kingdom of God.
na kuwaambia watu ufalme wa Mungu. Watu wengi wangemwamini Mungu.
Many would have come to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni maombi yangu kwako, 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 ni maombi yangu kwako mtumishi wa Mungu,
It is my prayer for you. It is my prayer to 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 you, man of God.
ni maombi yangu kwako kanisa.
It is my prayer to you, church.
Iwe ni Roman Katoliki, iwe ni Lutherani, iwe ni Moraviani, iwe ni Anglikana, iwe ni Sabato, iwe ni misikiti.
It be Roman Catholic, it be Lutheran, it be Moravian, Anglican, Sabbath, Adventist. It doesn't matter the mosques.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tuna kazi kubwa ya kuiombea nchi.
We only have one big task, to pray for the nation.
Tuna kazi kubwa ya kuiombea nchi na kuwarudisha watu kwa Mungu
We have a big task to pray for the nation and to bring people back to God,
waweze kuyaishi mapenzi ya Mungu.
for them to live the will of God.
Tuna kazi kubwa kuondoka kwenye malumbano
We have a big task to go from accusations and criticism and build the body of Christ and help the government to help them pray for them, praying for the robbers, those who are impossible, praying for those who are drug addicts, the sick,
na kujenga mwili wa Kristo na kuisaidia serikali kuweza kuombea, kuombea majambazi, kuombea watu walioshindikana, kuombea watu madawa ya kulevya, kuombea wagonjwa, kuwasaidia yatima.
helping the Orphans.
Lakini sio kushabikia mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na msingi.
Not celebrating and rejoicing on the evil things.
Hapana, hatukutumwa hivi.
No, we are not sent to do that.
Ujasiri wetu
Our confidence that we have, the confidence it is not to speak against the government and telling them, thinking that they don't have God.
tuliopewa sio kwa ajili ya kuisema serikali na kuona kama hawana Mungu. Serikali na Mungu, rais aliyemweka ni Mungu, aliyemuumba Mungu, viongozi wote wakuu wa mkoa ameweka Mungu, wakuu wa wilaya wote
The government, God is there. The one who has kept the president is God. The one who created the president is God. All the leaders, even the regional commissioners, all the district commissioners, the one who has ordained them is God.
kawasimika Mungu, wabunge wote kawasimika Mungu, wenyekiti wote kawasimika Mungu,
All the parliamentarians, God has ordained them. All the chairmen, God has put them in position.
wanajeshi wote kawasimika Mungu.
All the soldiers, God has ordained them.
Kazi ya kanisa ni kuwaombea waweze kuiongoza nchi sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
The work of the church is to pray for them to lead the nation according to the will of God.
Kazi ya kanisa na kazi ya watumishi sio kuwahukumu,
The work of the church and the servants of God, not to criticize, even if they will be doing things
hata kama watafanya mambo yoyote ya kutukwaza si watumishi wa Mungu.
that will offend us as men of God.
Amesema kwamba ingieni kwenye maombi, msijisumbue kwa yale mliotendewa.
The Bible tells us, go into prayer. The Bible is telling us in Philippians 4, not me saying this, it is Paul telling us.
Sio mimi nasema, ni Paulo anasema. Asa msijisumbue
He's telling us, do not worry
kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kwa kuomba pamoja na kushukuru.
in anything, but in everything, but in prayer and supplication with thanksgiving.
Nafunga Biblia yangu
I'm closing my Bible
kwa kusema kwamba turudi msalabani.
by saying that let's go back on the cross.
Ninakushauri na wewe muumini au mfuasi wa Kristo, popote ulipo, adui ana mpango mkubwa sana wa kulivuruga kanisa.
I advise you as a disciple of Jesus, anywhere you are, the enemy has a big plan to destroy the church.
Adui mwaka huu, kwa sababu ni mwaka wa udhihirisho, ana mpango mkubwa sana kulivuruga kanisa, na atawatumia watu wachache wachache waliokengeuka na kuliacha kusudi la Mungu, ili sisi ambao tunajitahidi kwa kujikongoja
The enemy this year, because this is the year of manifestation, has a big plan to destroy the church. He is going to use few people, those who are out of the way, and leave the will of God. For them, for us, whom we are trying by the grace
kwa neema ya Mungu kuweza kukaribia mwili wa Kristo, kuwa karibu na Mungu, tuweze kushabikia mambo yasiyokuwa na msingi.
of God, to get close to the body of Christ, to get close to God himself, for us to start rejoicing in evil things.
Ninawaambia hata nyinyi waumini tunaowaongoza,
I'm telling you, even the ones who are our followers,
sehemu yote waumini tunaowaongoza, msiwe wafuasi wetu sisi kwa mambo yasiyokuwa na msingi.
anywhere they are, do not follow us in the things that are not building in the body.
Kumbukeni kwamba aliyewaleta katika hema
Remember that the one who has brought you in the tabernacle, it is not any man of God, it is Christ.
sio mtumishi wa Mungu, ni Kristo. Kwa hiyo usipojua na wewe kusudi lako, kwa nini upo kwenye hema ya Mungu, na wewe pia unaweza kutolewa.
So if you will not know the purpose of God, why you are in that tabernacle, you can also be out of the way.
Jamani, kwa umoja wetu tuwe makini.
My dear, in our unity, let's be careful.
Nyinyi waumini, msitushabikie sisi kwamba sio kuwa na msingi.
You followers, don't celebrate in things which do not build.
Mkiona kwa mimi Nabii Sanga
If it happened that I, Prophet Sanga,
nimekengeuka, nimeanza kufanya mambo ambayo hayana msingi, nyinyi simameni kwamba mwili wa Kristo haujengwi hivi.
I've started doing things does not have any. Stand firm and pray that the body of Christ is not built like this.
Madhabahu ya Mungu
The altar of God
sio madhabahu ya mtu.
is not any man's altar.
Madhabahu ya Mungu sio madhabahu ya kueleza habari za historia ya mtu fulani.
The altar of God is not about speaking things which are not in the word of God.
Haijalishi nimekosewa mangapi, nimefanyiwa mangapi, bali madhabahu ya Mungu aliye hai ni kwa ajili ya kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu na kuokoa watu na kuponya watu.
It doesn't matter how many mistakes people have done to me, but the altar of God, the living God, is to preach the gospel of the kingdom of God and to save people and heal people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
I love everyone.
Nawapenda wote.
Nampenda kila mmoja.
I love everyone.
The whole servant in the whole world.
Watumishi wote duniani.
Sisi ni familia katika mwili wa Kristo.
We are a family in the body of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Watumishi wote wa Mungu sehemu yoyote ile pale, uwe ni mwinjilisti, uwe ni intercessor,
All men of God, anywhere they are, it be an evangelist, awe ni mwombaji,
uwe ushers,
uwe mhudumu,
uwe apostle, mtume, uwe nabii, uwe mwalimu, uwe mchungaji.
uwe mtume, uwe prophet, it be a teacher, a pastor, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni familia katika mwili wa Kristo, lakini ufamili huu upo kwa lengo moja tu,
We are a family in the body of Christ. But in that family has only one purpose.
Kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu na haki zake,
is to preach the kingdom of God and his righteousness,
na kuwashawishi watu wa mataifa
and to bring and convince people from outside the world
waweze kumrudia Kristo.
to come back to Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukiona kiongozi wote wa dini ameanza kutoka kwenye nafasi aliyokuwa nayo,
If it happens that any religion leaders is going out of God's way, they are not sure of the God who has called them.
hamjui Mungu aliyemuita, hamjui Mungu aliyemuita, na hajui neema imetoka sehemu gani.
They don't know the God who has called them. He doesn't know where the grace is coming from.
Neema imetoka kwa Kristo iweze kuhubiri injili ya Kristo.
The grace is from Christ for us to preach the gospel of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amani ya Kristo ipitayo mambo yote iweze kuwa juu ya kila muumini na mfuasi wa Kristo,
Peace of Christ that surpasses all understanding should stay upon every follower of Christ.
iweze kuwa katika nchi.
It should be upon the nation.
Namwombea rais, naombea sekta ya bunge, naombea wanajeshi,
I'm praying for the president. I'm praying for the parliament. I'm praying for the army.
naombea viongozi wote katika nchi.
I'm praying for all the leaders in the nation.
Rehema Mungu iweze kuwa juu yao kwa sehemu moja au nyingine, walipojikwaza au kujikwaa, rehema Mungu iwafunike.
God's mercies be upon them from one reason to another. In anywhere they have fallen, the mercies of God should cover them.
Na nawatia moyo,
And I beseech you, you have a great job ahead of you of protecting and building the nation.
mna kazi kubwa sana ya kutulinda na kuijenga nchi. Viongozi wa nchi, viongozi wa nchi, msiangalie malumbano.
All the leaders of the nation, all the leaders of the nation. You should not keep looking at the fightings.
Haijalishi mtu asema mangapi mabaya.
It doesn't matter how many criticism you will get.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usipoteze malengo yako ya nafasi uliyokuwa nayo, nafasi uliyokuwa nayo.
Do not waste your target focus of the position you have. The position you have.
Hata ikitokea mimi mtumishi wa Mungu nimesema vibaya kuhusu wewe, usipoteze malengo yako, maana hukumu ni Mungu peke yake.
If it happened, I, man of God, I've been speaking negative about you. Do not lose your focus, because the one who is judging is only God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jamani, walokole,
All believers, believers, let's build the body of Christ.
walokole, tujenge mwili wa Kristo, tuiombee nchi,
Let's pray for our nation.
tujisifie rais wetu.
Let's be proud of our president.
Mbona Mungu kamfanya kuwa rais?
God has made him to be a president.
Nakumbuka rais wa kwanza katika nchi alikuwa Nyerere, aliyemsimika ni Mungu.
I remember the first president of this nation was Mwalimu Nyerere. The one who ordained him was God.
Rais wa pili alikuwa Mwinyi, naye pia alisemwa mengi sana.
The second president was Mwinyi Ali. He was also condemned a lot of things.
Wale viongozi wa dini walikuwa kinyume naye, lakini hawakumfanya yeye asiwe rais kwa awamu zote.
Even the religion leaders were against him, but they could not avoid him to be the president.
Hawakumfanya asiwe rais kwa awamu zote.
They could not remove him from presidential position.
Tuna kiongozi mwingine Benjamin William Mkapa, aliyekuwa rais wa nchi yetu nzuri Tanzania, naye pia alisema mabaya,
We also had William Benjamin, who was also our president in the nation. He was also criticized.
lakini mpango wa Mungu ulikuwa Benjamin Mkapa alikuwa rais wa awamu ya tatu katika nchi hapa, katika nchi hapa, aweze kumaliza awamu zote.
But the will of God was that Benjamin Mkapa, who was the president in the third nation in this nation, in our nation, for him to finish all sessions.
Kwa hiyo kumaliza awamu zote
For a president to finish his season as a president, it is the will of God.
unapokuwa rais ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo hata asingemaliza awamu zote bado ungekuwa ni mpango wa Mungu.
Even if it did not happen that he finished, still it was the will of God.
Lakini pia tuna rais mwingine,
But also we also have another president.
Jakaya Mrisho Kikwete.
We also had Jakaya Kikwete.
Jakaya Mrisho Kikwete ni Mungu alimsimika ili awe rais katika nchi.
Jakaya Mrisho Kikwete. It was God who had ordained him for him to be the president of the nation.
Tukamwombea viongozi wa dini kwa mapungufu yake, kuna wengine wakamsema vibaya.
We prayed for him. In his weaknesses, we also criticized him.
Jamani, mamlaka ya rais ni kubwa sana.
The position of the president is very high.
Rais ana uwezo wa kumzuia hata mtumishi wa Mungu asihubiri Injili.
The president can even stop a man of God.
Kapewa nchi jamani, kapewa nchi, kapewa nchi.
He has been given this nation. As a president, he has been given the nation. He has been given the nation.
Hata sehemu ambapo wewe labda unahudumu hiyo, anaweza akaichukua hiyo ardhi.
Even the place where you own, maybe you've been given, he can remove you from that place.
Ndio maana kuna wafalme ambao waliwachinja makuhani wa Mungu,
That is why there are kings who have slaughtered the priests of God.
waliwachinja. Mamlaka kubwa sana.
They were slaughtered. That's a big position.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu hawezi kujitukuza kwako wewe mtumishi wa Mungu ikiwa utakatwa kichwa na kutupwa.
God cannot glorify in your life if you be slaughtered away.
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, hallelujah.
Lakini rais wa awamu ya 4
But we have another president, Jakaya Mrisho Kikwete, went also through a lot of challenges, but the wisdom of God in him
Jakaya Mrisho Kikwete alipitia mengi magumu, lakini hekima ya Mungu iliyokaa ndani yake ilimfanya amalize awamu zote.
helped him finish what he was ordained to do.
Alikuwa na mapungufu kama mwanadamu, lakini aliyemuumba ni nani?
He also had his weaknesses. The one who created is God.
Ni Mungu.
Aliumba ni nani?
Who created him?
Ni Mungu.
It is God.
Aliyefanya rais ni nani?
Who made him a president?
Ni Mungu.
It was God.
Mabaya yake na mazuri yake.
And his weakness and his good things.
Tufurahie yale mazuri, maana anasema jambo lote lililokuwa jema lisifuni hilo, tafakarini hilo.
Let's rejoice on the good things. That's what we are told by Philippians. Let's work on those.
Tuna rais mwingine, tuna awamu ya 5,
Sasa we also have another president,
Rais Magufuli,
President Magufuli, President John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli. Mimi nilifurahi sana, nimefurahi sana kuona nchi yangu imepata rais,
I was very happy. I was very happy to that I have a president.
ila nikajua na jukumu kubwa sana
But I knew I have a big responsibility
la kumwombea rais wangu, la kuiombea nchi yangu ili amalize awamu zote.
to pray for my president, to pray for my nation, for him to finish what God has put him to do.
Hata ikitokea ameishia njiani,
Even if it happened that he will not finish, it will be the will, not any man's will.
utakuwa ni mpango sio wetu sisi, ni mpango wa Mungu.
It will be the will of God.
Kwa chochote kipanga Mungu juu ya huyu rais wa 5,
So anything that God has a plan in this president, let his will be done.
Mungu akitimize. Ila maombi yangu kwa Mungu sio kuangalia makosa ya rais, ni kuangalia mazuri, maana yale mazuri yana faida kwangu, yale mabaya hayana faida kwangu.
But my prayer to God, not to look at his weaknesses and mistakes, is to look at the good things, because the good things are benefit me, and the negative things have nothing to do with me.
Kwa kazi yangu ni kumwombea rais
For my responsibility is to pray for the president and the whole crew that he has, and the team that he's working with, all team in different departments, for them to do better and better in his leadership.
na timu nzima aliyokuwa nayo, timu anafanya kazi yote yote sehemu tofauti tofauti, waweze kufanya mazuri zaidi katika uongozi ambao yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kazi ya kumwombea rais wangu, kwa sababu kama Mungu kamteua hawezi kuwa mbaya kwangu, atakuwa mzuri kwa awamu zote, kwa sababu Mungu kamheshimu,
I have a task of praying for my president. If it's God who chose him, he can never be a bad person. He will be good all the time because God has respected him and gave him the responsibility.
kampa kazi kubwa. Hakuna mtumishi hapa Tanzania anayeongoza watu wengi kuliko rais.
We don't have any man of God in this nation who is leading as many people than the president.
Hakuna yeyote yule pale.
Not even one.
Huwa nashangaga sana inapotokea mtumishi wa Mungu anajiinua labda kwa waumini 5,
I'm always surprised if it happened a man of God that is glorifying himself because of the few people he has, 10, 5 people, 20,
10, 20, au wanafunzi 1000, waumini 1000, au waumini 10,000,
maybe 1,000. Those are the people, or maybe 10,000,
au waumini 100,000, au waumini 200,000.
even 100,000, even 200,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini rais anaongoza watu wengi na ana wafuasi wengi.
The president is leading a lot of people and has a lot of followers.
Hata mimi ni mfuasi wake, maana mimi niko chini ya rais.
I'm also his follower because I'm under him.
Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi niko chini ya rais, katika nchi.
Praise the Lord. In this nation, I'm under the president.
Katika roho mimi ni mjumbe wa Mungu, I'm above him.
In the spirit, I'm above him kwa sababu ni mjumbe wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini sikuambiwa niwe above him
But I was not told to be above him,
kwa ajili ya kusoma kinyume naye, bali ni kumwombea kwa Mungu.
to stand against him, but to pray for him.
Kwa Mungu kamwamini, kampa nchi ina watu wengi sana, si milioni ngapi.
Because God has trusted him with the nation, with a lot of people. I don't even know how many millions.
Wakati wa kanisa Tanzania hakuna mtumishi hata mmoja
Because in the church in Tanzania, we don't even have one man of God with 1 million people.
aliyefikisha watu milioni 1 tu, milioni 1 tu hakuna.
We don't have.
Hata watu 100,000 hakuna Tanzania hapa,
Even we, a man of God with 100,000 people.
hakuna waumini 100,000
We don't have anyone with those 100,000.
aliyokuwa nao permanent kabisa anawaongoza katika compound moja.
That this group belongs to me under one place.
Sasa kama tunafika leo tunaongoza watu 50, 100, 200, 300, 500, 1000, tunakuwa na viburi. Bwana Yesu asifiwe.
If God has given us the grace to lead a number of people, 500, 1,000, and we have pride of ourselves.
Lakini nakuombea hekima ya Mungu, rais wangu.
But I'm praying the wisdom of God, my president.
Usiangalie yanayosemwa.
Don't look at what people are saying.
Na waombea hekima ya Mungu viongozi.
I'm praying the wisdom of God upon the leaders.
Haijalishi yanatokea mangapi.
It doesn't matter how many things are happening.
Fanyeni kazi ya Mungu mlioitiwa ya kuijenga nchi ya Tanzania kwa upendo na kuonyana.
Do that which God has called you to do into building the nation of Tanzania with love and helping each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kuturuhusu kuacha sisi tufanye kazi ya injili kwa amani.
And help us do the gospel in peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa kiongozi yote wa nchi, mahali popote ulipo, mimi Nabii Sanga
Any leader of this nation, anywhere you are, I, Nabii Sanga,
ninakuombea
I am praying for you.
maisha marefu na yenye baraka tele.
Long life, full of blessings.
Ninakuombea uongozi Mwema uliotukuka,
I am praying In the leadership that will be respectful, all your weaknesses,
mapungufu yako uliyokuwa nayo, Mungu aliyekuita kwenye hiyo nafasi,
the God who has called you and ordained you, who has put you in that position, He knows your weakness.
aliyekuwa kwenye hiyo nafasi, anajua mapungufu yako. Alikuwa kwenye hiyo nafasi, anajua una moyo, anajua wewe dhaifu, lakini atakushindia.
He has put you in that position, knowing you have a heart, He knows that you're weak, but He will fight for you.
Atakushindia.
He will fight for you.
Kwa kuwa alipokuweka kuwa rais, alipokufanya kuwa mbunge, alipokufanya kuwa waziri, anajua mapungufu mengi, lakini alikuchagua uweze kuwa rais, uweze kuwa mkuu wa mkoa kwenye eneo sehemu yote ile pale, uweze kuwa I mean kwamba mbunge,
Because when He kept you to be a president, when He has made you to be a parliamentarian, He has made you to be a minister, He knows you have your weaknesses, but He chose you to be the president, for you to be a regional commissioner in any area, for you to be a parliament member of parliament.
mwenyekiti wa serikali za mitaa, au askari wa jeshi, au mkuu wa jeshi.
Maybe you are a chairman, maybe you are just an army soldier, anyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alijua mapungufu yako,
He knew you with your weakness, but I am praying for you, for God to hold you.
lakini mimi nakuombea Mungu akushikilie kwa wale mapungufu yasiangalie.
Your weakness should not overlook your weaknesses.
Mungu anaangalia mema tunayoyatenda.
God is looking at what we are doing.
Ndio maana si watumishi yako tunayokosea.
That is why servants of God, we also make mistakes.
Wako watumishi ambao miongoni mwetu ni wazinzi, ni hakuna mfano.
There are men of God among, there are some of us are adulterers.
Ni wengi ni wazinzi, ni hakuna mfano.
Many of us.
Na nyinyi mliko kwenye mataifa mnafahamu hiyo kitu.
And you people out there are aware of that.
Wapo wengine viongozi wa dini lakini walevi na hakuna mfano.
You also have religion leaders are also drunkards.
Mnafahamu hicho kitu.
We all know that.
Lakini ukimsema mtumishi wa Mungu wanasema oh, utapata laana hivi na hivi na vikosea.
But when you come start talking about servants of God,
Lakini watumishi wa Mungu wakisema serikali hawasemi kwamba kuna laana. Kwani mtu wa serikali aliyemweka si ni Mungu?
When you start saying about men of God, they'll start complaining that you'll be cursed. What about the government leaders? Who has kept them there? Is it not God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Viongozi wa nchi, fanyeni kazi ya Mungu mlioitiwa kujenga nchi kwa amani
Government leaders, do what God has put you to do in peace
ulimwenguni kote.
all around the world.
Ninawatia moyo
I'm convincing you, the God who has called you in this his nation, He has trusted you for you to lead us.
Mungu aliyewaita katika hii nchi ya kwake amewaamini nyinyi muweze kutusimamia sisi. Amewaamini nyinyi muweze kusimamia nchi.
He has trusted you for you to stand for the nation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Atawaongoza.
He will lead you.
Naomba tuombe.
Let us pray.
Baba Mungu mwenye enzi yote, uketie mahali pa juu, mwenye mamlaka yote, mfalme wa utukufu uliyetukuka, tunasema asante kwa ajili ya ujumbe huu mkubwa uliotoa kwa ajili ya nchi na viongozi, mfalme wa utukufu, ili kwamba watumishi wako turudi kwenye kusudi lako, mfalme wa utukufu. Ni mara nyingi tunatoka kwenye kusudi ambalo Bwana umetuitia, lakini Mungu ndiye mwingi wa, tunaomba rehema yako kwa watumishi wa Mungu wote, tunaomba rehema yako kwa watumishi wa serikali wote, ili Mungu liye kusudi ulioliweka ndani ya kila mmoja mmoja kwenye nafasi, Bwana ukalitimize. E Mungu liye mwingi wa rehema, hakuna aliye mkamilifu ila wewe ni wewe Mungu peke yako. Hakuna aliye mkamilifu ila ni wewe Mungu uli peke yako. Hakuna aliye mkamilifu ni wewe Mungu peke yako. Ninaomba kwa ajili ya rais wangu, naomba kwa ajili ya nchi yangu, maana hii ndio nchi ambayo Mungu umenifanya mimi nizaliwe katika hii nchi, katika hii ardhi, ili niweze kuhubiri injili ya ufalme wako Bwana, ya ufalme wako Mungu. Na viongozi wa nchi umewaleta ili sisi tunaohubiri injili tuhubiri injili kwa amani yote. Baba, katika Yesu Kristo ninakutukuza Mungu na kuabudu wewe. Naichukua nchi yangu na viongozi na kuweka katika mkono wako wa kuume Bwana. Nachukua watumishi wote wa Mungu na waumini wote mfalme watu na kuwatia moyo kwamba injili ya Kristo ndio imeanza. Ndio imeanza sasa. Injili ya Kristo ndio imeanza. Nawatia moyo kwamba kwa namna yoyote mlipokwazika au sehemu yote mlipokuwa mmetoka kwenye nafasi, Mungu atawarejesha. Na wengine wote ambao hawajaokoka, Mungu aliye hai katika Kristo Yesu atawaokoa. Amani ya Kristo iweze kuwa juu yenu. Katika jina Yesu Kristo naomba kwa nikiamini. Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.